Biashara yako itabarikiwa. Achana kutumia hizo kwenye biashara. Wengine wanakuja kwa biashara ya fulani, alitumia kitu hiki, biashara yangu itakwenda vizuri, ili kusudi niongeze wateja, ili kusudi nifanye hivi. Lakini nakwambia ukimpokea Yesu, biashara yako itakuwa na watu. Watu watatoka kasi, watatoka mashariki na magharibi, kuja kwenye biashara yako. Nakwambia utauza, nakwambia utafanikiwa, watoto wako watasoma, njia ambayo utaziacha kwa sababu umeokoka. Ukiokoka una ibada badala ya kwenda kwenye vitu vingine, hautaroga tena, nyumba za watu utakula tena, kwa maana Bwana anakupenda. Ataangalia ukubwa wa dhambi yako, bali ataangalia ni kipi unataka. Unachotaka ni kumpokea Yesu. Ukimpokea huyu Yesu unapata badiliko jipya. Ukimpokea huyu Yesu unabadilishwa tena, ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Unakuwa ni mtu wa ibada, unakuwa ni mtu wa kuhudhuria kanisani. Oh, nakwambia dada yangu, huo uzinzi umefanya, lakini hauna faida. Umelala na wanaume wengi, lakini hawana faida. Wengine kwa majina umeshawasahau, wengine ushawasahau kwa sura, lakini hamna faida. Faida ni mimba, faida ni virusi vya ukimwi, faida ni mfukara, lakini kwa Yesu kuna faida. Ukimpokea huyu Yesu anakubadilisha. Ukimpokea huyu Yesu anakufanya kuwa mpya. Haijalishi umelala na wanaume wangapi, haijalishi umelala na wanawake wangapi, ukimpokea huyu Yesu anakubadilisha. Anakwambia ndugu yangu wa eneo hili, achana na dhambi, mpokee Yesu. Sisi ndio sisi vijana tumekuja kukuhubiria leo njia ya uzima ni kumpokea Yesu. Njia ya uzima ni kumkubali Yesu kwa kinywa, wala si kwa mafuta, wala si kwa chumvi. Hapana, wewe mwenyewe ukiri kwa kinywa. Kutoka Liberia, hata kutoka Ethiopia, hata kutoka Libya. Njia ya kweli ni wewe kuokoka. Usiangalie mhubiri ametokea wapi. Mhubiri ni ndani ya Tanzania, mhubiri yuko hapa jioni njema leo, anakuambia njia ya kumwona Mungu ni kuacha dhambi. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha dhambi. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha uzinzi. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha uchawi. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha fitina. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha kugombanisha ndoa za watu. Njia ya kumwona Mungu ni kuacha uovu wa kila aina, ukampokea kwa kinywa chako, na kuambia utatembea unaringa, utakuwa hamna kinachokusumbua tena, na mambo ya kale yamepita, unageuka kuwa mpya tena, wewe sio wa zamani tena. Jioni njema leo, njoo uokoke. Nakwambia usimwangalie mtu anakuangaliaje, usione mtu anakutazama vipi. Hapana, kwa sababu kwenye tatizo mtu atakuwa mbali na wewe, utaitwa peke yako, utaitwa peke yako. Oh, kila mmoja alizaliwa peke yake, hata mapacha hataondoka pamoja. Wako wapi leo? Tunamwona Doto yupo, lakini Kulwa hayupo. Walizaliwa pamoja, lakini kufa, kila mmoja amekufa kivyake. Ndio maana nakwambia usimwangalie jirani yako kwamba ataniona vipi, mume wangu ataniona vipi mimi nikiokoka. Hapana, kuna wakati waja nao ni muda sahihi wa Mungu. Nakwambia dunia tunapita, utabaki historia. Yuko wapi Magufuli leo? Wako wapi viongozi tuliowajua? Nyerere alianza, Magufuli kapata, hata Mkapa. Wengi walikuwa viongozi wa taifa, lakini wote wamepita, imebaki historia. Tunasoma vitabu, nchi walioipigania bado imebaki, watu waliowapigania bado wapo wazima, lakini wao hawapo. Wewe nakwambia jioni njema leo, usimwangalie mwenzio anakuona vipi. Hapana, utaitwa peke yako. Wakati utafika, utafumba macho utaamka. Wakati utafika, utafumba macho utaamka. Usidanganywe na injili nyingine za kukwambia kwamba utapona, za kukwambia kwamba Mungu atakusaidia, kukuombea sala ya mwisho. Hakunaga sala ya mwisho. Maandiko yanasema wazi, kama mtu alikuwa ni mlevi, hakuna cha kumweka mapeponi. Ulikuwa ni mwizi, tunakujua, hakuna cha kukuweka mapeponi. Ulikuwa na mke wa pili, hakuna cha kukuweka mapeponi. Ulikuwa mapeponi. Kama mchungaji anakwambia umeweka mapeponi, hapana, anakudanganya. Maana maandiko yanasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yanayofuata, mzigo utabeba mwenyewe. Kama mtu ulikufa, mzigo utakufuata, mzigo wako utabeba mwenyewe. Ulikuwa mzinzi, mzigo utabeba mwenyewe. Kondomu unazokaa nazo utazibeba mwenyewe. Moshi la mizigo utalibeba mwenyewe. Damu za watu ulizochukua utazibeba mwenyewe. Nakwambia kuna wengine wanakaa na damu ndani, watu wanaishi na familia, wanakaa na damu. Nakwambia ukikaa kwa kutojiangalia utakuja kushtukia mauti imefika na hautabadilika, na hautabadilika. Ezekiel ukaona Kuna mifupa mikavu. Mungu anamuuliza Hezekia, "Ah, hiki ni nini?" Anasema watu wangu walishakufa. Tazama, watu wanaoa watu wangu, oh, kama mifupa. Watu wanaoa watu wangu bila kuangalia. Watu wanaoa watu wangu kama wanavyoua paka. Watu wanaoa watu wangu kama wanavyoua paka. Nakwambia watu wanatoa misikule. Nakwambia watu wanaoa watu wangu, watu wangu wanaoa watu wangu. Kwa nini itokee? Kwa nini itokee? Yote ni mali, yote ni pesa. Umefanya wengi misikule, mtumishi wa Mungu, umefanya wengi misikule. Damu za wengi umemwaga, damu za ndugu umemwaga, damu za ndugu umemwaga. Damu ya baba inalia, damu ya mama inalia mpaka sasa. Nyumba umejenga sawa, lakini kuna damu ya mtu imelia. Gari umeendesha ndio, lakini kuna damu ya mtu inalia. Kiwanja umekinunua ndio, lakini kuna damu ya mtu inalia. Kumbe ni damu ya mjomba inalia, kumbe ni damu ya ndugu inalia. Ambapo gari umeiendesha, kuna damu ya mtu umeua. Nakwambia jioni njema leo, haijalishi ni mangapi, uje kwa Yesu ukiri viwanja hivi kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utafanywa kuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita, yatakuwa mapya. Utaenda kwa midundo, utatembea kwa midundo, utapendeza zaidi, utang'ara zaidi hapo. Oh, haleluya!